Yes, mambo vipi Tanzania? Ni aje, ni vipi? Bila shaka uko fresh, karibu sana. Hapa ni ChazBeda TV. Habari kubwa muda huu ni huzuni kufuatia msiba wa msanii mkongwe, na kabla ya kuleta habari iko ndani, tafadhali usisahau kusubscribe YouTube channel hii ChazBeda TV. Usisahau kubonyeza kitufe hapo cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari punde zitokeapo. Na moja kwa moja, karibu sana nikupatie hii ambayo kwa kweli ni ya kuhuzunisha, ya kusikitisha, ambayo ni msiba mkubwa Tanzania imeupata kwa mara nyingine tena. Kwa masikitiko makubwa kabisa, mzee wetu King Kikii, nyota iliyong'ara kwenye tasnia ya muziki na jamii. Kwa huzuni kubwa, Tanzania imepoteza mmoja ya nguzo kuu za muziki wa dansi hapa nchini, mwanamuziki mkongwe Kikumbi Mwanza Mpango maarufu kama King Kikii. Msanii huyu mahiri aliwavutia maelfu kwa kipaji chake cha kipekee ameaga dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kuugua kwa muda mrefu. King Kikii atakumbukwa daima kwa wimbo wake maarufu wa Kitambaa Cheupe, nainua mkono mama, kitambaa cheupe. Bila shaka unaokumbuka wimbo huu ambao haukuwa tu burudani bali pia tiba na ya kihisia kwa wengi. Wimbo huu ulizungumzia matumaini, msamaha na faraja kwa wale waliokuwa wakipitia changamoto mbalimbali za maisha. Muziki wa King Kikii ulikuwa zaidi ya burudani, ulikuwa ni faraja. Ilikuwa pia ni daraja iliunganisha watu kutoka matabaka tofauti tofauti. Uliwatia moyo waliokata tamaa na kuwaleta pamoja waliotengana. Kwa jamii ya Tanzania, King Kikii alikuwa zaidi ya msanii, alikuwa sehemu ya maisha kila siku, akiimba kwa hisia kali kuhusu upendo, maisha ya kawaida na matumaini. Nyimbo zake ziliandamana na misimu mingi ya maisha ya watu, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, sherehe na hata maombolezo. Hata wale waliokuwa wakikumbwa na mawazo mazito walikiri kuwa sauti yake na ujumbe wake wa nyimbo zake ulikuwa kama vile tiba kwa roho zilizochoka. King Kikii aliunganisha jamii kupitia muziki wake. Aliwakumbusha Watanzania umuhimu wa mshikamano na maadili ya msingi. Nyimbo kama vile Kitambaa Cheupe ni urithi mkubwa, zitabaki kuwa sehemu ya hazina ya muziki wa Tanzania kwa vizazi vijavyo. Tunamkumbuka msanii huyu, tunaomboleza pamoja na familia yake, marafiki na wadau wote wa muziki. Hakika tasnia ya muziki imepoteza kiungo muhimu, lakini tunaamini urithi wake utaendelea kung'ara. Tunatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Kitambaa cheupe tumekitundika. King Kikii umetuachia pengo kubwa, lakini urithi wako wa muziki utaendelea kuishi milele. Pole sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Rest in peace King Kikii. Kitambaa cheupe kitaendelea kung'ara siku zote. Usisahau kusubscribe YouTube channel ChazBeda TV, bonyeza kitufe hapo cha subscribe.
Zibola sheri wa mumie.
Mama Zibo, Mama Zibo,
Zibola ye.
Ayo ni tisa tu, moja jaza pekee. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, ozibola, wewe na mizibola mama, wala kula moyo. Ayo ni tisa tu, moja jaza pekee. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, ozibola, wewe na mizibola mama, wala kula moyo. Ayo ni tisa tu, moja jaza pekee. Konofa twishinge lupemba.
Chelewa. Chungulia tena.